Kuna watu wanasema kama sasa hivi ndoa yako ina miusho miusho fulani, kama kuna vitu ambavyo havieleweki. Ile nguvu ambayo mlikuwa mmeanza nayo mwanzo wewe na Msizwa, sasa hivi kama imepoa hivi baada ya kuingia kwenye ndoa. Na juzi ulipata nafasi ya kushare kwenye Insta story na kuwapa nafasi mashabiki zako wakuulize maswali. Na moja kati ya vitu ambavyo walikuuliza Esma Platnumz ni kuhusiana na ndoa yako kati yako wewe pamoja na Msizwa. Lakini moja majibu ambayo ulisema ni kwamba bora baba watoto wako ambaye ulipita naye, kwa maana ya kwamba sasa hivi kuna kama changamoto ya Msizwa baada ya kupata ustaa kujulikana, kama kuna vitu ambavyo vinabadilika hivi kwenye mahusiano yako, sijui kujibu DMs, ma DM kama yote nini na nini na nini.
Aha.
Kuna athari zozote katika ndoa yako kutokana na umaarufu ambao mume wako Msizwa anaupata?
Okay. Labda nizungumzie kitu kimoja.
Mm.
Mimi nimeanzana na Msizwa alikupo, ni kweli sio mtu wa Instagram, naelewa, na kitu ambacho nilichompendea alikuwa ananionyesha, yani kwamba sasa sijui alikuwa ananionyesha, alikuwa ana act sijui.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unajua ile hata mkitaka kupiga picha, yeye anatoka pembeni kabisa, hataki.
Mm.
Unaelewa? Ni mwanaume ambaye kabisa unamuona kabisa ni sio mtu wa Insta. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa namtaka mwanaume ambaye sio mtu wa kwamba mapicha picha, ma Insta, manini, gentleman.
Mm. Okay.
Unaelewa?
Mm.
Ehe. Sasa unajua mara nyingi tulikuwa tunagombana. Mara nyingi namwambia unapenda Insta, yani vile tulivyoshaoana nini nini, unaelewa?
Mm. Hey, okay.
Yaani mimi kama mimi ukiniambia mimi sikuwahi sikumtaka mwanaume ambaye tena wa Instagram tuanze kuposti, sijui show off, sijui nini nini nini, unaelewa?
Mm. Okay.
Lakini hata pia nilivyoanzana naye alikuwa sio mtu wa Insta kabisa.
Mm. Okay. Okay.
Yaani ni mtu ambaye kwamba ni wa kawaida, yaani yuko busy tu na biashara zake hivyo na hivyo na hivyo, unaelewa?
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tulivyomaliza harusi, sherehe sherehe vile vya Insta Insta, kupostiwa postiwa nini nini, unaelewa?
Mm.
Naona kila siku mtu anabadilika. Saa ingine unaweza ukaamka saa 11 namkuta mtu yuko busy na Insta.
Uh-huh.
Unashangaa vipi?
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nazidi kumsema, najua labda nikimsema anaweza ile hali itapungua ya uinsta.
Atabadilika. Okay.
Anamwambia kabisa unapenda Insta, sipendi mimi.
Mm.
Sasa nilivyoona nikaona kingine labda vile tunaposti nini, nikaona labda mimi ndo namtia uchizi akawa Insta.
Mhm.
Nikaacha, yani nikawa nimeacha kabisa vya Insta kumposti vitu gani vitu gani.
Okay.
Lakini naona kila siku zinavyozidi kwenda naona anazidi, yani anakuwa mtu wa Insta wa Insta Insta, mpaka nafikia kipindi mtu anamDM mtu wa udaku amposti, yani kitu ambacho mimi mwenyewe yani nimeona what, yani inakuwaje?
Kubadilika. Eh bwana.
Yani mpaka mtu unaenda kumfuata mtu wa Instagram wa udaku akupostie comment sijui vile akuposti. Nimeona vitu ambavyo yani kiukweli, yani sisemi kiuongo, nisiwe mnafiki, ananidisappoint kwa hicho kitu.
Mm.
Kwa sababu mimi nilivyoanza naye sio mtu wa Insta, alikuwa sio mtu wa Insta, lakini naona kwamba sasa hivi Insta ndio imekuwa maisha yake kuliko hata maisha yake ya kawaida.
Okay. Okay.
Na mimi sikumtaka mwanaume wa Insta, ningetaka ningepata wengi, mbona wapo watu wa Instagram wako wengi sana.
Okay.
Hicho tu, na ndo hicho ndo ugomvi wetu, na nahisi hii kitu itatuharibia sana.
Okay.
Yaani bora tu niongee, yaani unajua kitu ambacho wewe unakereka, bora ukitoe.
Mm. Ndio.
Ukitoe. Sasa kama mtu umemfuata mtu wa udaku anakuelezea kwamba bwana wako anataka nimposti, hebu imagine ana DM wangapi?
Mm. Takuwa wengi sana.
Ana DM wangapi?
Wengi sana Esma.
So kwa hiyo hicho kitu mimi kimenikwaza, na ndio maana mpaka nimefikia nikaandika hivyo vitu vyote ni kusiku nini. Sasa kile nikimwangalia namuona sio yule ambaye ninayemjua mimi, tofauti kabisa.
Okay.
Huyu mwingine wa sasa hivi namuona mpya, basi naona labda anapenda Insta, basi okay, basi ngoja nimwache na Insta yake, mimi maisha yangu yaendelee, kwa sababu mimi sikutaka maisha ya shofu. Ningetaka kufanya shofu, ningetafuta mwanaume mwenye shofu, ningefanya naye sana, lakini nimeona madhara ya mtu wa shofu.
Okay. Ndio.
Na ndio maana nikataka maisha yangu yawe private, kwamba tuishi kama sisi, tusiishi kama watu ambao tunajionyesha. Sababu sitaki tena maonyesho, nataka niishi maisha yangu, nitaonyesha mimi biashara yangu tu, tuonyeshe biashara, lakini sio kujionyesha kwamba sisi tunataka kuonekana, yani kwamba tunafanya hivi leo, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Okay. Okay.
Na ndio maana nimeamua tu maisha yangu yawe private, na nimeshaona madhara yake baadaye.
Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo Esma, unataka kuniambia sasa hivi wewe na Msizwa hamko pamoja kwa sababu ya hili ambalo limetokea?
No comment.
Naomba niache.
Esma, watu wanatamani kufahamu sana, watu wanatamani, mashabiki zako wanatamani kufahamu sana kitu ambacho kinaendelea kati yako. Kama ambavyo nilikwambia awali, mwanzo mlianza na mahusiano yenu na moto sana, sherehe kubwa, tukafurahi, tukaenjoy, tukaja tukala kuku, vyuku nini, tukanywa, tukajimwaga. Lakini sasa hivi kuna vitu ambavyo vimebadilika, watu wanatamani kufahamu Esma. Wewe na Msizwa mmeachana. Kuwa mwazi tu, be honest Esma.
Kila kitu kitaongeleka baadaye, muda ukifika utajua, au muda ukifika mchaga upo kwa ajili ya hizo vitu bwana.
Ndio.
Naomba nikuache.
Ushapata nafasi ya kuzungumza naye na kumweleza vitu ambavyo wewe huvipendi. Labda ni kitu gani ambacho unaona yeye, au labda yeye anasema nini, comment yake kuhusiana na hicho ambacho unamwambia kwamba mimi sipendi hivi, sitaki masuala ya kushow off. Comment yake ni nini kwako?
Nishaongea naye sana hivyo vitu, anajua kabisa kwamba mimi sipendi. Nishaongea naye sana kujibizana na watu Instagram, mtu ka comment hivi kaenda kanini. Hayo sio maisha yake, hayo ni maisha yetu.
Okay.
Hayo sio maisha yake kabisa. Lakini naona mtu yani ndio yuko hivyo. Kwa hiyo usimng'ang'anie mtu labda hicho kitu sasa hivi ndo anakipenda zaidi kuliko maisha yake.
Okay. Pia kutoka
Ongea naye, ukiongea naye anakwambia oh, mimi nitafuta Insta. Naambia no, hujaambiwa ufute Insta. Unaangalia Insta yako, lakini sio kwamba ujibizane na watu Insta.
Okay.
Yeah.
Kutokana na hicho ambacho kinaendelea, hii inakufanya umisi baba watoto wako, kwa maana ya kwamba Petimani wa kuache Baba Taraj.
Naomba ni unajua mimi mgonjwa, alafu mgonjwa hataki kuongea sana.
La mwisho tu hilo Esma Platnumz, afu tukuache upumzike.
Hivyo yeye mbona mbea? Naumwa mwenzio bwana.
La mwisho hilo Esma, afu tukuache upumzike. Kwa hichi ambacho kinaendelea kwako, imekufanya umisi baba watoto wako, Baba Taraji, Petimani wa kuache?
Yaani kummisi kivipi yani? Kama kuongea naye sio kwamba sijaacha kuongea naye, naongea naye kuhusiana na mtoto, maendeleo, nini nini.
Yani kumisi like
Kwa hiyo tunaongea tu.
kumiss
Kuongea tunaongea sana, kummisi kivipi, kummisi kivipi?
Esma, kumiss kwa maana ya kwamba kukumbuka zile moment za kimahusiano, za kimapenzi ambazo ulikuwa naye.
Naomba niondoke, kwa heri, bye.